Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, basi sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa afya na tukawa wenye kufika katika viwanja hivi. Lengo na kusudi kubwa sana ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio lengo na kusudi kubwa sana sisi kufika katika viwanja hivi, na Mungu akatupa masharti ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anasemaje? Qur'ani 16 Suratu Nahri 125.
25 16 125 inasema
Qur'ani 16 125, alafu tusikie swali ya kaka yetu. Sikiza inasemaje? Kuna masharti tumepewa ya kufikisha ujumbe, sio hivi hivi, hapana. Mungu ametupa masharti. Anasemaje? 16 125 inasemaje?
125 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Naam.
waite watu katika njia ya Mola wako
Kwanza Mungu ametupa ruksa ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ndio kazi tunaofanya kila siku, tunawaita watu waje katika njia ya Mwenyezi Mungu.
kwa hekima na mawaidha mema,
Tena kwa hekima na mawaidha mema.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Tena Mungu ametupa ruksa ya kufanya munakasha, maanake kujadiliana na watu katika njia iliyo salama.
sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao.
Kwanza Mungu ametukataza kutukana watu au kutukana dini ya watu. Mwenyezi Mungu ametukataza, ametupiga marufuku tusije tukatukana mtu au tukatukana dini ya mtu, lakini tumeambiwa tujadiliane na watu kwa namna iliyo bora. Malizia.
Kwa njia hii
Kwa njia hii ya kumtukana mtu au kutukana dini yake,
huwezi kumvuta mtu.
huwezi kumvuta mtu kumuonyesha mahali haki ilipo.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Anayejua huyu amepotea kabisa ni Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ndio tunaambiwa ni kufikisha, hiyo ingine kazi ya kumuongoza mtu kuwa Muislamu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. So kazi yetu tunafikisha. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Douglas.
Douglas. Douglas, wewe Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani leo ungependa kuwainjika ulete uulize Waislamu?
Swali langu naomba nijue Uislamu ilianzia wapi?
Naam. Swali yake anataka ajue Uislamu ulianzia wapi? 10:19, kitabu ni cha Qur'ani, inaitwa Suratu Yunus 10:19.
10:19 inasema inasema hivi:
Taka ajue hii Uislamu ulianzia wapi. Sikiza habari.
wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adamu,
Sikiza, wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama ya Nabii Adam.
ila kundi moja,
Ila walikuwa ni kundi moja.
wote wanafata dini ya haki.
Tena wote wakati wa Nabii Adam walikuwa wakifuata dini ya haki. Hii dini ya haki ambayo watu wanafuata wakati wa Nabii Adam, hii dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'ani.
Inasema hivi: bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tunaambiwa hii dini ambayo watu walikuwa nayo wakati wa Nabii Adam ni dini ya Uislamu. So Uislamu umeanza wakati wa Nabii Adam. Sasa swali, je, ni Adam ndio ameanzisha Uislamu au nani aliyetuita Waislamu? 22:78 Qur'ani.
22:78 Qur'ani inasema,
Sasa habari sasa.
angalia hapo 78 ndio hii
22:78 Qur'ani.
22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Hey.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na
Hey. Asante. Na katika Qur'ani hii yeye Mwenyezi Mungu
katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Sikiza, yeye Mwenyezi Mungu ndiye alituita Waislamu tangu vitabu vya zamani, na Uislamu umeanza wakati wa Nabii Adam. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa anaitwa Adam, akapewa Uislamu. Manake Uislamu kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Na huyu Muhammad alikuja kuingilia wapi?
Naam. Huyu Muhammad amekuja kuingililia wapi? Muhammad ameingililia hapa 33:40 Qur'ani. Hapo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia. Sikiza habari zake.
33 aya 40 inasema,
40 Qur'ani. Naam.
Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Asante. So Muhammad amekuja kuingilia mahali kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Maana yake baada yake hamna mtume mwingine. So yeye ndio amekuwa mwisho wa mitume. Lakini Uislamu ameupata bado umo, kwa sababu Uislamu umekuwa na manabii waliopita kabla yake. Yeye ni mtume wa mwisho, ndio amekuja wakati wa mwisho. Hiyo hiyo 33:44. Sikize habari, ndio ameingilia hapo.
44 inasema maamkiano
33:44. 42. 45.
na mtukuze asubuhi na jioni.
45.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini. Teremka, teremka.
na mwonyaji, na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Teremka. Ndio hapo Muhammad anaingilia. Yeye amekuja awe ni muhitaji wa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tena huyu Nabii Muhammad anakuwa ni taa itoao nuru, kwa sababu Uislamu ni nuru. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena katumwa kwako na mimi. Katumwa kwa Wakikuyu, katumwa kwa Wajaluo, katumwa kwa Wakisii, katumwa kwa Wakamba, katumwa kwa kila binadamu anapatikana katika hii ardhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwetu sisi.
Na mnaabudu katika yeye ama mnaabudu katika nani?
Asante sana. Tunaabudu katika Muhammad ama tunaabudu katika nani? 17:22 Qur'ani. Qur'ani nasema tuabudu katika nani? 22 Qur'ani.
17:22 nasema
Mbona inajibu tu vizuri? 17:22 Qur'ani.
17:22 nasema
22 Qur'ani. Teremka katika hizo nyanja.
usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Basi sisi tumekatazwa kuabudu yoyote kupitia yoyote. Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuabudu Muhammad. Muhammad tunampa heshima yake, ni nabii wa mwisho na yeye ametuongoza akatutia katika ile ukweli.
Ibrahimu naye
Ibrahimu naye, asante sana.
Baba wa imani.
Wacha tusikie kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu alayhi salam, naye habari zake ziko namna gani? Qur'ani 16:120 kwanza. Tuanze hapo habari za Nabii Ibrahimu.
16:120. Aya
Pata habari za Ibrahimu kidogo.
16:120 nasema
120 usikize. Umeingia katika nyanja zenyewe.
hakika
Hakika huyu Ibrahimu unayezungumza habari zake,
Ibrahimu alikuwa imamu,
Ibrahimu hakuwa pasta, alikuwa ni imamu tena msikitini huyu Ibrahimu. Tunaambiwa na Qur'ani Ibrahimu alikuwa ni imamu. Malizia.
mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
Tena ni mfano mzuri wa wema wa kuigwa. Sasa sisi tunaingilianaje na Nabii Ibrahimu? Enda hapo hapo 23.
Kisha tukakufunulia ya kwamba
Kisha tukakufunulia ya kwamba wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
uifate mila ya Ibrahimu.
uifuate mila ya Nabii Ibrahimu. Ndio sisi Waislamu tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni ndugu yetu Muislamu. Tena huyu Ibrahimu alitujengea msikiti. Huyu Ibrahimu katujengea msikiti.
wapi? Wapi?
Wapi? Qur'ani 2 124. Ibrahimu katujengea msikiti 2:124.
Angalia hapa.
Muonyeshe vizuri asikize habari za Ibrahimu katujengea msikiti.
Nakumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia, alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahimu Kwa amri nyingi, naye akazitimiza.
Naam. Naam. Naam.
Akamwambia, hakika mimi nitakufanya kiongozi wa watu wote.
Naam.
Ibrahimu akasema, je, na katika kizazi changu pia?
Asante.
Akasema ndiyo, lakini ahadi yangu haitawafikia waovu madhalimu wa nafsi zao,
Naam. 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 Naam.
itawafikia walio wazuri.
Enda 27 moja kwa moja tu. Tumalizane nayo.
25, 25 bana.
25 tuende 27 moja kwa moja nimuonyeshe msikiti aliojenga.
Na kumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
Kuna nyumba inaitwa nyumba ya Al-Kaaba, ni msikiti ambao tunaenda pale Makka.
iwe mahali pa kuendewa na watu
Iwe ni mahali pa watu kuenda, ndio unaona makundi yanatoka Kenya, yanatoka South Africa, yanatoka wanaenda kuhiji.
wanaenda kuhiji,
Malizia.
na mahali pa salama.
Na tena ikawa ni mahali pa salama. Enda tu 127 moja kwa moja, asikie namna ilivyojengwa hiyo Al-Kaaba msikiti.
27:1. Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahim alipoinua
Alipoinua,
kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba.
yani Ibrahimu ndiye amejenga ule msikiti wa Al-Kaaba. Ukisikia kunyanyua kuta, ni wewe ujenge zile kuta uzinyanyue zinyanyuke. Ndio amejenga msikiti wa Al-Kaaba Nabii Ibrahimu akiwa na Nabii Ismaili.
Ismaili
Tena hakuachia hapo. Alipojenga hiyo msikiti wa Al-Kaaba, kuna namna Mwenyezi Mungu anamwambia enda sura 22, anza 22 nianzie 16.
hapa 22:16.
16. Alipojenga msikiti tena alituambia tuende huko tukahiji. Sikiza habari.
Na namna hivi tumeiteremsha Qur'ani kwa maneno yaliyo wazi.
22
22:16.
22 kuna aya naitaka 22 Ibrahimu anaelezwa isafishe nyumba ya Al-Kaaba. Nianzie 22 26. Niangalie 22 26. Je, ikaniruka hiyo aya. 22 26.
Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba takatifu, na tukamwambia
Sikiza. Tulia kwanza. Yaani Ibrahimu Mungu amemkarisha penye nyumba tena takatifu ambayo ni Al-Kaaba, mahali tunaenda kuhiji. Sikiza sasa Mungu alimwambiaje huyu Ibrahimu? Na tukaambia Ibrahimu
usinishirikishe na chochote
usije ukawa katika washirikina.
na uisafishe nyumba yangu
Tena Mungu akamwambia Ibrahimu aishafishe ile nyumba. Malizia.
kwa ajili ya wazungukao na wanaokaa hapa kufanya ibada
Sikiza, kwa ajili wanaozunguka na wanaokaa hapo kufanya ibada. Ndio tukienda tunazunguka, kwa sababu Ibrahimu ndio aliambiwa wawe wanazunguka. Malizia chini.
na wanaorukuu
Na wanaorukuu, wakienda pale unarukuu namna hivi.
na kusujudu,
Na ukienda pale unasujudu namna hivi. Na ndio Ibrahimu alikuwa akifanya ibada yake, anasujudu namna hivi. Tulia.
yani wanaosali.
Yaani wanaofanya sala katika ule msikiti wa Al-Kaaba ambao Ibrahimu ndio amejenga msikiti. Ndio unaona sisi na Ibrahimu ni chanda na pete, tumeshikana hivi kwa sababu Ibrahimu ni ndugu yetu Muislamu. Malizia.
Inaendelea kusema, na tukamwambia utangaze
Na tukaambia Ibrahimu atangaze kwa watu.
kwa watu habari za hija,
Tukaambia Ibrahimu atangaze habari za hija, na ndio unaona katika kalenda ya Kiislamu tuna mwezi unaitwa Dhulhijja, watu wanaenda kutekeleza hija. Tumetoka juzi juzi, watu wameenda huko. Malizia chini.
Dhulhijja, watakujia wengine kwa miguu
Kuna watu watakuja na miguu, kwa sababu wale watu wako huko pembeni wanatembea miguu.
na wengine juu ya kila mnyama
Na wengine juu ya kila mnyama, wengine wanatembea na farasi, wengine na punda, wengine wanatembea na nini, na wengine wanatembea na ndege.
na ngamia.
Naona tunaenda huko tuna hiji. Ndio unaona sisi na Ibrahimu kitu moja.
Swali lingine.
Na huyu Ibrahimu hajawahi kuwa Mkristo. Qur'ani 3:67.
Allahu Akbar.
Sikiza habari, usije tena ukamweka mahali hayumo.
3:67. Usijibahatishe na Ibrahimu.
3:67 Qur'an.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo,
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hajai kuwa katika Wakristo. Yeye sio Mkristo.
lakini alikuwa mwongovu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ndio huyo Nabii Ibrahimu alayhi salam. Je, ungependa kufuata Ibrahimu kuwe Muislamu?
Hapana, hebu
So wewe unampinga tu.
singoje kwanza. Sinajua nimewangojea mmemaliza yenu. Sasa si ndio?
Ni ile swali umetuuliza.
Na mkanijibu. Haya, sawa.
Una swali lingine?
Kama Ibrahimu alikuwa Muislamu, mbona Biblia inasema alitoa fungu la 10?
Naam.
Nyi huwa mnafanya hivyo?
Ibrahimu kama alikuwa Muislamu, mbona alitoa fungu la 10? Katika Waislamu huwa tunatoa 2.5%. Labda wa zama hizo walikuwa labda wanatoa 10%, sina habari. Labda wakati hiyo alitoa, sina habari. Lakini sisi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatoa zaka, tunatoa 2.5. Lakini huwa inapewa wale maskini, wale ambao hawajiwezi. Sababu Ibrahimu alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali, alikuwa na ngamia, alikuwa na mbuzi, ana haki ya kutoa. Sasa sijui kutoa tatizo iko wapi, lakini hajatoa kila mwisho wa mwezi. Hii ya kila mwisho wa mwezi hii ni ukora.
Biblia inasema alitoa, si kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho wa mwezi. Hiyo inatolewangwa mara moja kwa mwaka.
Fungu la 10 ya mali yake yote.
Hiyo hana shida kama alitoa, ndio hiyo.
Haya,
Hiyo iko sawa kama uko na mali unatoa kwa mwaka mara moja. Sisi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefanywa wepesi, tumepunguziwa, tumewekewa 2.5 kwa mwaka mara moja. Na Ibrahimu hakuna mahali alitoa kila mwezi. Hii ya kila mwezi haiko hata kwa vitabu. Ni ukora. Na tena hata ikitolewa inafaa kupewa maskini hiyo 10%, hata Biblia inakubaliana.
nani alisema?
Biblia ndio inasema ipewe maskini hiyo 10%, 14:22 Kumbukumbu la Taurati.
Wapi?
Inapewa wale watu wajiwezi, sio matajiri.
14.
14:22 nianzie, tuende pole pole ndio apate.
Kumbuka la Taurati inasema usiache kutoa zaka
Usiache kutoa zaka, ndio inaitangwa zaka.
ya fungu la 10
So zaka wakati wana wa Israeli walikuwa wamepewa percentage yake ilikuwa ni 10%. Hao wana wa Israeli. Sikiza habari.
katika maonge yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka
Baada ya mwaka, sio kila mwisho wa mwezi, hapana. Baada ya mwaka. Malizia.
nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
Kwanza wewe mwenyewe ndio unaanza kukula.
Kwanza unaambia ukule kwanza ushibe.
Wewe ushibe kwanza, usitoe ukiwa na njaa. Ni Biblia, labda utuambie kakosea, labda mwandishi wa Biblia ama roho alikosea.
Biblia ndio inasema unaambia usitoe kama hujashiba.
Si.
Ama roho kakosea hapa, amesema kwanza ukule ushibe.
Najua Biblia si kama Korani.
Ndio najua sio kama Korani hii inasema ukule, maana yake ni nini? Kwa sababu mimi nikiambiwa nikule najua ni kukula.
Haya, twende Malaki 3.
Wacha tumalize hii Malaki, tunaenda tu.
Sijamaliza, maliza hapo chini alafu tuende Malaki. Tunaenda Malaki hapo.
Mimi najua inaendelea kusema mahali mwaka baada ya mwaka nasoma, na utakula mbele ya Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Maliza hapo chini. 24. Naam. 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 Ungeenda 26 tumalizie.
26 moja kwa moja. Haya. Na zile fedha
28 moja kwa moja tumalize.
kila mwaka wa tatu
Tena unaambiwa hii inatolewa kila mwaka wa tatu.
mwisho wake
Tena mwisho wa mwaka wa tatu.
toa fungu la 10 lote la maonge yako ya mwaka huo
Malizia ya mwaka huo, sio kila mwezi, ya mwaka huo wote. So unatoa kwa mwaka mara moja. Malizia.
ulioweka ndani ya mlango yako
Utakula na akina nani? Malizia.
na Mlawi,
Na utakula na Mlawi. Kwa nini upatie Mlawi? Kwa nini Mlawi katika kabila wa Israeli amechaguliwa awe anapewa fungu la 10? Kwa nini?
kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Kumbe Walawi hawakuwa wanarithi mali ya baba zao.
Walikuwa yeye akizaliwa ni Mlawi, hawezi patiwa mali ya baba yake, anatoka hivyo. Kumbe anakuwa ni maskini, ndio anawekwa katika zaka, anapewa. Malizia chini, wa pili utakayekula naye na mgeni.
na mgeni
Mgeni ni mtu aliyekuja kutembea, mtu labda ametoka Tanzania amekuja Kenya, ama mtu ametoka sehemu nyingine amekuja Kenya na hana mpango, unampatia kwa sababu ni maskini.
na yatima
Na yatima ndio wanafaa kupewa hii fungu la kumi. Hii fungu la kumi ama zaka ndio wanafaa kupewa mayatima.
na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya mlango yako,
Na mjane, mtu aliyefiliwa. Hawa ndio watu wanaofaa kupatiwa, watu ambao ni maskini.
na waje wale na kushiba,
Tena wakuje wakule, tena washibe vizuri, sio ati wakae njaa njaa, hapana.
ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mkono wako uyafanyayo.
Ndio hivyo. Unaona? So mchungaji hakuwekwa included pale. Yeye amewekwa X.
Hakuna mchungaji hapa
Waliowekwa ni mayatima na wajane ndio wanaambiwa wapewe zaka.
na wajane. Kama yeye ni yatima atakula, kama yeye ni mjane atakula.
Sasa kama uwe mchungaji ni yatima, lakini asiwe ako na Range Rover na anadai ni yatima, hapana. Hata yatima anaangaliwa kama ana uwezo. Alete sasa swali yako.
Alete ingine. Malaki
3:10.
Malaki 3:10.
3:10. Asante sana, nilikuwa naongoja hiyo Malaki ifike.
Aindike sasa swali yake hapo.
Haya, mambo ya Malaki 3 aya ya 10 inasema, leteni zaka, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
3:10.
Endelea.
Oh, niendelee.
Endelea kabisa.
Haya, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hapo imesema yatima.
Hapa haijasema hata pastor.
Imesema nani?
Hakuna mtu imetaja.
Imetaja
Imesema lete kwa store, garani ni store. Basi.
ghalani mwa
Mwa nyumba ya Mungu. Basi kwa store, mahali kumewekwa store.
ni hivyo.
Sasa ikiwekwa hapo kwa store, itakaa hapo mpaka ioze.
Kwa hivyo hiyo aya kusema ni yatima.
Tukirudi Kumbukumbu anasema ikiletwa kwa hapo, Kumbukumbu inasema ikuliwe na mayatima na wajane.
Inategemea ni kina nani walikuwa wanaambiwa.
Sasa kuna mavazi yoyote inasema mchungaji akule zaka? Ikipatikana leo mimi sihubiri. Mahali popote Biblia inasema mchungaji akule zaka ama akule fungu la kumi, iko.
Hapo umesikia imesema nini?
Ndio hapa imesema leteni zaka kamili ghalani mwa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Mungu sio nyumba ya mchungaji, hapana. Nyumba ya Mungu ni mahali watu wanaenda kumwabudu Mungu, iende iwekwe pale. Sasa ikiwekwa pale kwa store, nani ana haki ya kwenda kula? Hiyo ndio swali, kwa sababu nyumba ya Mungu ni mahali panapoenda kuabudiwa Mungu, sio kwa mchungaji kwa nyumba yake. Huko ni kwake na bibi yake. Huko sio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni mahali watu wanaenda kuabudu, iwekwe ghalani. Kuna store iko pale. Je, ikiwekwa kwa store, nani anafaa kula?
Mlaji muhimu ni mlaji.
Kumbukumbu ametuambia anayefaa kula ni yatima na wajane na wale wamekuja kutembea, maanake maskini hawana lolote. Sasa wewe kuna mahali popote wakati ulikuwa unafanya labda uchungaji ama udikon, uliona mahali mnaambiwa labda wachungaji wapewe kakitu?
Labda niende niangalie angalie.
Oh.
Haya basi, wewe enda upige pige research zako, ukipata utatuletea, sawa eh?
Hakuna shida.
So karibu sana.
Swali lingine.
Wewe enda upige research, ukipata utatuletea. Na ndio kuelewa hivyo, manake hii sadaka nayo imekuwa ni wizi mwingi sana inaendelea. Hata inafaa iwekwe katika ile anti corruption, wao pia wanaiangalia.
Bana, anti corruption unit waende waangalie hiyo vitu.
Sababu watu wanakuliwa haki yao bure, maskini hapo wanajaa, kumbe haki inakuliwa humu. Ni sawa sawa na mtu anayekula pesa ya dawa za hospitali tu. Ni sawa sana huyu anakula sadaka kwa sababu anakula mali ya maskini. Manake maskini wanafaa wapate ile sadaka watoke katika ule umaskini. Because zaka inakutoa mtu katika umaskini. Ukija upewe zaka ya milioni 2, unafanya biashara mwaka ijayo nayo utapatia mwingine.
Mwingine nayo unatoa.
So hii unakuja unamaliza poverty katika ile village. Lakini sio unakuja pale wale villager wanakupatia wewe ukiwa peke yako, unanona, unaendelea na maisha mzuri, wao unawacha pale pale. Ni kuweka watu katika umaskini na wako ndani ya umaskini. Hauna solution ya kuwasaidia, ni kujisaidia. Na nipata vizuri.
Hebu nikutoe pale.
Karibu brother.
Hebu kwanza. Si unaona na Biblia na Quran zinatofautiana na kitu kimoja.
Naam.
Biblia inazungumzia, inaongea kulingana na mithali, misemo na vitu kama hivyo. Si unaona? Sasa ndio maana hii Unaona inaweza ikachanganya mtu kwa sababu hapana, si kuchanganya, kwa kutoelewa vile ambavyo naielewa.
Oh, so Biblia ni ya kuchanganya watu. Sasa wewe unaielewa? Sasa inaposema tupatie yatima, hiyo ni midhari ama ni nini?
Ni haki, ni kweli.
Yatima atakuwa ni mchungaji mwenye gari yake?
Hapana, ngojea
Sasa ikisema tupatie yatima, yatima si ni yule mtu amefiliwa na wazazi wake wawili?
Na wazazi wake.
Ama huyo si ndio anaitwa yatima? Ule babake amefariki, si hao ni wayatima?
Si ni kweli
Sasa hiyo ni methali ama iko direct?
hiyo imekuja direct, lakini
Ala.
Sasa ulikuwa unatafuta
nayo hii ya Malaki
Hii ya Malaki nayo iko direct, inasema watu wakifanya nini
kwa direct.
katika gala,
walete katika gharani mwa nyumba ya Bwana. Maanake ni store. Ukiangalia watu wa zamani walikuwa wakitafuta mahali njia zinapatana, wanatengeneza store, inawekwa chakula pale. Mtu amevuna mahindi anakuja anaweka pale mahindi yake ile kiasi kidogo, mwingine maharagwe anaweka pale, ili mtu anayepita ambaye ni maskini asiende kuombaomba, aingie pale achote, aende apikie watoto wake, kwa sababu tajiri hawezi kuja kuchota pale, kwa sababu tajiri tayari ako nazo. So mkiweka kwa store gharani, nyumba ambao watu wanapatana kuabudu Mungu, wale maskini ambao wanakuja kuabudu Mungu katika hiyo nyumba wataenda pale kwa hiyo store, watachukua unga wakapike, lakini tajiri hawezi kwenda kuchukua kwa sababu yeye tayari ako nazo.
lakini hata kwa kanisa watu wakikuja wanaweza wakapokea msaada.
Oh, mnapeananga msaada.
Ndio,
Mbona Wakristo mnakaa njaa njaa huku mnashindwa kulipa nyumba?
Unasema huna rent ya
Unajua hao Wakristo wanalalamika, wengine hawana renti ya nyumba, kumbe kanisani mnapeana.
hakuna kitu kama hiyo.
So mtu akija kanisani anapewa kila kitu.
Anaweza akapewa msaada kama ni unga, yani kitu chenye anahitaji.
Mingi pasa anaenda nayo.
Sasa Wakristo wengine wanakataa, wanasema ni mali ya pasta.
Hapana, hapana.
Kwani kanisa yako ni gani? Tuwe tu watu wanakuja huko wanachukua. Tuitangaze hapa live live, watu hawa wanakuja huko kuchukua. Kanisa yako inaitwaje?
Mpate wafasi huko.
Maana yeye anasema kwao wanawekanga hapo, maskini wanakuja wanachukua. Yako ni kanisa gani? Kwa sababu kanisa nyingi inasemekana ikitolewa, pasta anachukua wakiwa na mke wake wanapiga kona, wanaenda hivyo nayo. Sasa yako ni gani hiyo?
Sasa anaweza akapeana
Pesa inawekwa pale alafu inakuja inapeanwa. Ni gani hiyo kanisa inaitwaje?
lenye naenda
Hiyo kanisa ambao watu wanapewa sadaka, sadaka ikichangishwa wanaitwa maskini.
si sadaka, nasema msaada. Si unaona vitu kama
Msaada ndio hiyo sadaka.
Ndio hiyo sadaka sasa ndio msaada.
Ndio hiyo sadaka.
chakula na vitu kama hiyo.
Ni kanisa gani hiyo inapeana chakula na inapeana kila kitu ili watu wao wanaenda hapa kwa kijiji wana njaa?
Kuna mtu amefungiwa nyumba ndio huyu hata lala
Tuwe tuna
Si ni Baptist?
barabarani huyu.
inaitwa Baptist.
Huyu amefungiwa nyumba.
Baptist ni ya nani?
Ya nani aje?
Baptist sasa mtu akienda atapata wapi? Yaani hizo chakula zimewekwa hapo nje ama unaenda kuuliza mtu?
Hapana, si unaenda tu unaingia kanisani unaomba, kama kunahitaji msaada unaweza ukapewa.
Oh, unasimama tu unaomba.
Si kuomba hiyo, si kuomba hiyo, si ni kuingia tu. Sasa unaleta mahitaji yako, unataka hii hii hii, kama kuna msaada unapewa.
Oh, kumbe Wakristo wale wako na njaa ni kujitakia bana. Mimi nasikia kanisani bana ukienda unapatiwa bana msaada bana. So anasema ni Baptist bana.
Ni Baptist yao, ni Baptist.
Anasema ni Baptist bana. Kama wewe hujalipa nyumba naenda Baptist kwa huyu ama umuone anakupeleka kwa mchungaji unalipiwa mwaka moja. Ako hapa sasa. Wakristo msikaekae huku mnalialia njaa wakati jamaa amesema kule kwao sadaka zote wanagawa. Sasa mchungaji anaenda so msiwe na wasiwasi, mtu akiwa na shida amuone huyu, waende kanisani, yeye anasema kanisa yao anagawa sadaka. Mchungaji yetu ana nini? Kuna huyu anasema umuone anachukua hiyo msaada kwa sababu wengi wanalia wanataka hiyo msaada. Ah, brother nikusalimie. Wewe brother bana, brother nataka nikusalimie. Salim, karibia tu. Siende nyuma sana. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Ezra,
Ezra. Jina kubwa hilo Ezra. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu kwa leo?
Ai, sina swali.
Una swali? Na sisi tuna maswali mengi ya kukuuliza lakini hatutaki kukuuliza mengi.
Unataka kuwa Muislamu.
Mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia usiwe Muislamu nini? Ndio nataka nijue.
Kinachonizuia
Ukuwe Muislamu ni nini haswa?
nafuata ile ukoo ya wazazi.
Oh, so wewe unafuata wazazi. 279 Qur'ani. 270 Qur'ani. 270.
Ati unafuata babu?
Kumbe Qur'ani ilijua kabisa kuna watu watasema wanafuata wazazi. Qur'ani 270.
Haya.
Sikiza habari, Qur'ani inakuuliza swali gani? Kumbe wewe unafuata tu wazazi, wewe ni innocent inheritor. Sikiza habari.
Angalia hapa.
Qur'ani 2:170.
170.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia ufuate yale Mungu ameteremsha, sio kwa wazazi wetu, hapana. Ufuate yale Mungu ameteremsha.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Husema unasema utafuata yale uliyopata nao baba zako, maanake wazazi wako. Sikiza sasa swali.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Je? Sasa swali unaulizwa, kama mzazi wako yeye mwenyewe ni innocent, hakujua ukweli mahali uliko, wewe utaendelea tu kumfuata?
Kujua
Na wewe unajua sasa,
na umesoma,
na wewe umesoma, wewe utamfuata tu pale pale.
Hapo inakuwa swali ngumu kwangu.
Sio ngumu, kwa sababu kila mtu atakufa siku yake na wakati wake uliowekwa maalum. Wewe hata ukimpenda mama namna gani au baba namna gani, wakati ndi haki kuwapenda, hawezi kufa babako ama mamako useme wacheni na mimi muniue muniweke hapa kando. Uwezi, utamzika na wewe ugoje mpaka siku yako wakati itafika, na unampenda.
utalia siku moja, siku ya tatu
Hata mtoto utalia siku moja siku mbili, hata mtoto wako ule unayempenda akifariki bado utamzika tu, utalia siku mbili siku tatu, alafu utaendelea na maisha, kwa sababu kila nafsi itaulizwa kwa yale iliyo ya chuma yenyewe. Wewe utaulizwa, ulijua ukweli ukakataa kuufuata, wewe ndio utaulizwa hayo maswali na Mola wako. Hautaulizwa kuhusu wazazi wako, kwa sababu labda wazazi wako wao hawakuongoka, hawakupata ule ukweli. Ni wewe upate huo ukweli, alafu uende uwafikishie polepole bila kuwalazimisha.
umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa sababu hata Yesu anakataza mambo hii ya kufuata wazazi hivi hivi. Anasemaje? 10:34 kitabu cha Mathayo. Muonyeshe mambo ya wazazi hatari mpande mwingine.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye
Kumbe Yesu amekuja kumfitinisha mtu na baba yake. Malizia.
na binti na mamaye na mke na mkwewe mtu, na adui za mtu
Na binti na mamaye. Asante. Na adui zako.
ni wale wa nyumbani mwake.
Yesu anakuambia adui zako ni wale wa nyumbani mwako. Malizia chini.
Apendaye baba au mama kuliko mimi Yesu hanistahili.
Apendaye baba au mama. So ukipenda babako sana ukasema nitafuata ya wazazi, ukakataa kufuata yale manabii wamekuja nayo, we haustahili,
Ustahili.
Stahili.
haustahili. Na yale waliokuja nayo manabii wamekuja na Uislamu, al-Islam, wamekuja kukufundisha ukweli mahali ulipo ufuate, sio ufuate wazazi.
Acha nijipange siku ingine.
Ujipange siku ingine. Haya, karibu sana.
Karibu sana.
Kazita Salim, nikumbushe jina.
Naitwa James Nyakangi.
James Nyakangi.
Yeah.
Ayembioli.
Beyond kabisa.
Wairire buya.
Waire wia
Buya kabisa.
Asante sana.
asante.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu leo umewapata? Labda unakuanga ukisema nikiwapata Waislamu tauliza hii swali ili niweze kufahamu. Maana sisi tuna maswali mengi ya kuwauliza Wakristo, lakini chance hatupatangi. Sasa wewe uliza swali leo.
Siku ya kupumzika ni gani? Naona nanga mnapumzika Juma.
Sisi kwanza hatupumzikangi.
Siku ya kwenda kanisani basi.
Sisi siku ya kuabudu Mungu, sisi tunaabudu kila siku.
Ya kuabudu Mungu.
Hata leo ni Monday, tumetoka msikitini. Na saa 12 ikifika na nusu tunaenda bado msikitini, na ni Monday.
Na nusu tunaenda
Kesho Tuesday mara 5 kwa msikiti, Wednesday mara 5 kwa msikiti, Ijumaa mara 5 kwa msikiti, Jumamosi mara 5 kwa msikiti. So sisi tunaabudu kila siku. Tena tunaabudu mara ngapi? Mara 5.
5 times a day.
11 110 Qur'ani. Angalia.
11 110 inasema.
110 Qur'ani. 114. 11 114.
Haya, angalia vizuri 11:114 inasema,
Muonyeshe aone vizuri. 114. Tunaabudu mara hizi 5. Sikiza habari tena, tunaabudu gani na gani na gani imetajwa. 11 114.
angalia hapa,
Angalia vizuri.
nasimamisha sala
Na usimamishe sala
katika Katika ncha mbili
Katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri,
za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri, na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha, na ziko karibu na mwisho ya mchana,
na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na ishai, na iko karibu na mwisho wa mchana na alfajiri.
na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Mara tano kwa siku. Tena imetajwa, sio sisi tumejitajia, hapana.
5 times a day.
Tumeambiwa dhuhuri mpatikane pale, arasiri muende pale, magharibi muende pale, ishai muende pale, tena na fajiri asubuhi muwe pale saa 11:30. Allahu akbar, Allahu akbar, tuko msikitini tunamtukuza Mwenyezi Mungu, tunamwabudu, sio kwa fikira zetu. Ni venye Mungu ametupangia tuwe pale. So kila siku tuko msikitini sie. Tukitaka kupumzika, hakuna siku ya kupumzika. Kila siku unaabudu, hata ukiwa na hela zako. Wewe umeenda Mombasa, unaogelea, ikifika saa 7 unatoka unaingia msikitini, unaabudu.
Unaingia msikitini.
Hakuna kupumzika. Kupumzika utaenda kupumzika peponi, paradise, wakati umefaulu. Ndio utaenda kupumzika huko peponi. Tena huko peponi,
Wewe unapumzikanga?
Jumamosi.
Jumamosi unaenda unapumzika starehe zako.
Naendanga kanisani.
Ala, kwenda kanisani sio kupumzika bana, hiyo ni kazi.
Ni kazi.
Hai, kwenda ni kazi bana.
Hiyo ni kwenda ni kazi.
Kupumzika ni kukaa chini wewe starehe zako bana.
Wewe starehe zako usiguze chochote.
We unaletewa tu juisi hapo, unahudumiwa hapo, masaji masaji hapo, hiyo ndio unapumzika bana.
Yaani uhudumiwe tu. Unahudumiwa tu. Hiyo ndio kupumzika.
We kutoka hapo utoke hapo mpaka labda uende huko nini?
Kawangware.
Kawangware, hiyo ni safari bana.
Safari ba.
Tena utachoka, kutembea ni safari, unachoka. Hao hujapumzika? Ukisikia kupumzika ni unachukua kiti yako unakaa hapo nje ya kamwembe hapo unatulia tu, unaitisha maji kajuisi na nini, umepumzika. Utoki leo. Sisi hatupumziki, sisi tunachapa kazi daily. Tunaabudu Mungu kila siku. Kupumzika ni huko peponi, kwa sababu kaburini hakuna kupumzika, pia kaburini kuna adhabu.
Kwa nini unapumzika Jumapili? Hiyo Jumapili unapumzika kwa Jumamosi, kwa nini unapumzika hiyo Jumamosi?
Siku ambayo Yesu alisema tupumzike, hiyo siku ndio tunaenda kanisani.
Yesu ndio alitoa amri.
Yesu alisema watu wapumzike, sijaiona katika vitabu Yesu akisema watu wapumzike. Hiyo sijaona. Fanya research yako.
Siku ya kwenda kanisani, hiyo siku yetu kama
Karibia hapa nikusikie vizuri. Mbona unakaa mbali?
Mbona unaoga woga?
Nataka nikupate vizuri. Ati Yesu anasema
hiyo siku sisi kama Wakristo ndio tunapumzika Jumamosi.
Wakristo hawapumziki Jumamosi, kuna Wakristo wako Jumapili ndio wanaenda.
Tukiendaga kanisani.
Sasa mbona unawadanganyia Wakristo? Wakristo wengi hata Kenya hii wanaenda Jumapili. SDA hata ni labda 10% ndio wanaenda Jumamosi.
Ndio maana nilikuuliza siku ya Waislamu kupumzika ni lini, ukaniambia ni kila siku.
Nikakwambia sisi hatuna.
Hatupumziki sisi.
Sisi hatupumziki. Kupumzika ni huko peponi.
Siku ya kwenda kanisani.
Sisi tunaenda kila siku, ndio nimekujibu nikakwambia mara tano, na nikakwambia leo ni Monday nimetoka msikitini.
Kila siku tunaabudu.
Jana ilikuwa Sunday nilikuwa msikitini, Saturday nilikuwa msikitini. Mara tano kwa siku, kila siku tuko msikitini. Sisi hatupumzikange. Kupumzika nimekuambia peponi huko ndio tunaenda kufurahishwa humo.
Kwa hivyo hata mimi nikiabudu Jumamosi yangu niko sawa, maana wewe unaabudu kila siku.
Sasa wewe ukiabudu Jumamosi yako, sijui nani alikwambia uabudu Jumamosi yako.
Kuna ubaya. Si ni Biblia?
Kuna ubaya sana wapi?
Biblia
Hebu
Ni vile
imeandikwa wapi?
nionyeshe ni wapi imesema uabudu Jumamosi.
nimesahau hiyo kifungu, lakini ningekutolea.
Oh, umesahau.
Ni vile nimesahau.
Kesho ukikumbuka niletee, sawa eh?
Nitaleta.
Na ukuje na mchungaji Ukuje na mchungaji, sawa?
Aya, ama uulize mchungaji uniletee kesho. Hakuna shida, sitaki nikupeleke mbio, wewe njoo nayo kesho niletee hapa. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mzungu.
Mzungu. Simekwambia ni mzungu. Yaani ni Mwafrika mwenzetu lakini anajiita mzungu yeye.
ID imeandikwa mzungu.
Anaitwa mzungu huyu wa Ingo. Na ati yeye ni mzungu. Hawa wazungu nao. Swali gani kwa leo ungependa kuuliza Waislamu au ungependa kujiunga na Uislamu? Ni free, nafasi imo.
Niko na swali nilikuwa nataka kuuliza huyu Muhammad mnabii. Sisi Yesu kuna maneno alifanya. Alitembea juu ya maji, alibadilisha maji kwa kuwa wine, akafanya miujiza mzuri mzuri. Na huyu Muhammad kuna kitu ameifanya kweli ama
Vitu mingi sana.
nataka unisomee chenye amefanya vile Yesu alifanya.
Asante sana. Kitu ya kwanza, sisi hatuna itikadi kuwa manabii wanafanya miujiza. Hiyo ndio tatizo yetu kwa upande yenu na kuamini kwenu. Sisi hatuamini manabii huwa wanafanya miujiza. Sawa eh? 40:78 Qur'an. Sikiza habari. Sisi hatuamini manabii wanafanya miujiza. Anayefanya miujiza yumo, Anatajwa, sikiza habari zake.
40.
40:78 Qur'an. Nataka uangalie vizuri mzungu
Audhu billahi minash shaitani rajim. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Tuliwatuma mitume kabla yako Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Katika hao mitume kuna wale tumekupa majina yao na habari zao.
na wengine hatukukusimulia.
Na wengine hatujakusimulia habari zao.
Na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote
Na haikuwa kwa nabii yoyote kuleta muujiza wowote
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
isipokuwa by permission of Allah. Allah ndio mfanyaji wa miujiza, Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya miujiza. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati mmoja walikaa chini na Makureshi wanafanya mdaharo kama hivi tunajadiliana, wakawa wanamwambia tunataka utuletee muujiza. Mtume akafanya ukukawa usiku, kisha mwezi ukapasuka.
Imeandikwa wapi?
Qur'ani 54 anza 1.
Saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka,
Na mwezi umepasuka. Angalia mahali imeandikwa, na mwezi umepasuka. Teremka.
na wakiona muujiza hugeuka upande na kusema
Sikiza, na wakiona muujiza, because kupasuliwa mwezi ilikuwa ni muujiza, ndio unaambiwa wanapoona muujiza hugeuka husema.
uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
Walikuwa wanasema huu ni uchawi Muhammad ametuletea, unaendelea kuendelea, na wameonyesha huu ni muujiza kabisa.
Alifanya nini? Hebu rudia.
Rudia.
Alifanya nini?
Mwezi ndio umepasuka.
Mwezi napasuka.
Ni muujiza aliyofanya Bwana Mtume Muhammad kabisa. Una habari, kwa sababu unaweza ona ni kitu haiwezekani, lakini ujue wakati ndio nataka nikueleze, nataka nikulete vizuri.
Unaona? Na nakuja.
Manabii wamefanya miujiza tofauti tofauti.
Sawa.
Jua, kuna nabii aliyesimamisha jua. Una habari hiyo?
Iko najua.
Wewe umeona hiyo jua ikisimama wewe?
Eh?
Umeiona ikisimama?
Sikuona.
Alafu so ilifanyika wakati wa Yoshua, alisimamisha jua, kukakaa masaa na masaa, jua liko hapa halisongi. Sawa? Watu wanapigana, wanauana, hakui usiku, bado ni mchana. Hivyo hivyo ndio Mtume Muhammad naye alifanya muujiza wake.
Hakuna yenye alifanyako tu kama ya maji kubadilika, yaani watu wakiona tu hivi mzuri tu. Yaani bila Yesu alienda kwa Arusha akabadilisha maji ikakuwa wine watu wakakunywa.
Maji kubadilisha?
Kuna kitu Muhammad ameifanya tu, yani unaona tu ndio hii.
Oh, asante. Oh,
Hapo hata Yesu alikuwa anafanya hivi inaonekana kabisa, unaona ndio hii amefanya.
asante. Kwanza Muhammad kubadilisha maji iwe pombe, hiyo hawezi, kwa sababu kwanza hiyo ni kuharibu watu.
Haikuwa pombe, ilikuwa harusi. Pombe kila mtu hawezi kunywa kwa harusi. Sasa hivi ilikuwa kitu kama kuinja hivi, si ndio?
Ati ilikuwa
Sababu maana kuinja sio pombe.
Kwinja ni pombe pia hizo. Ni juice.
Eh?
Ni juice.
Lakini wasema ilikuwa kwa harusi ikaisha.
Nini iliisha?
Wine ili.
Waini kwa Kiswahili nini? Wacha kutupeleka kwa wazungu.
Sasa
Waini kwa Kiswahili nini?
kwa hivyo ya harusi kila mtu alikuwa mlevi, akaona kama ni wine.
Ndio nauliza. Sikiza, katika miujiza ya manabii ni tofauti.
Najua.
Musa alipita katikati ya bahari. Wewe uliona?
Eh?
Wewe uliona hiyo bahari ikiwa hukuona, lakini umeandiki na sisi tumeandikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepasua mwezi, sio jua, na kabisa, na kukawa giza mchana, kwa sababu ni muujiza aliyofanya na umenakiliwa kabisa.
Mimi mwenyewe sikuona. Lakini iko na ukweli iko. Alipasua jua. Mwezi. Ni sawa kama
Wakati Yesu alitembea juu ya maji, wewe uliona?
sikuona, mimi mwenyewe sikuona.
So umeambiwa ukaamini.
Lakini ukweli alitambia.
Sasa unajuaje na hukuwa?
Sema kwa.
Na mimi yangu imeandikwa, na ndio nimekutolea, imeandikwa.
Hiyo kupasua mwezi hiyo nayo.
Imeandikwa, rudia asikie.
Ati sawa lakini si
Rudia asikie, kwa sababu wewe yako imeandikwa ukaamini.
kupasua mwezi. Lakini hapo naye inakaa at least inaonekana. Lakini kupasua mwezi.
Yako haionekani. Yako haionekani. Boss. Kichwa iko sawa kabisa. Ni nini? Si ukuwe pole bana. Huyu ni mtu mzima, mimi naona hata ni mzee kukuliko bana. Heshima si utumwa. Tulia, kama uko na maswali na kuweka hapa ulete maswali yako. Sawa, sikiza, hii nayo imeandikwa. Tena ilikuwa ni mjadala. Piga hata fafanuzi yake atasikia habari iliyotokea.
Yanayotajiwa sura hii ni sawasawa na tuliyoyatajia Suratul Qaf katika maelezo ya aya ya kwanza.
Naam. Naam.
Baadhi ya vishindo vinavyotokea siku ya Kiyama.
Naam.
Rudia rudia aya vizuri alafu uteremke.
Saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi umepasuka, na wakiona muujiza hugeuka upande na kusema,
Na wakiona muujiza hugeuka upande na kusema,
uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
wanasema ni uchawi wa Muhammad unazidi kuendelea. Hivyo hivyo ndo Musa alitembea na fimbo. Yesu sasa hivyo alibadilisha fimbo ikawa nyoka.
Hapana.
Kwa sababu kila nabii anapewa miujiza tofauti. So ya Muhammad ni hiyo alipewa tofauti.
Ni moja ndio ama kuna ingine?
Ni mingi sana. Hiyo ingine imetajwa katika hadithi, ni nyingi sana alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu muujiza mwingine amepewa ni Qur'ani. Iko mpaka leo ni muujiza mkubwa sana hii Qur'ani.
Sawa tu.
Amepewa muujiza ingine ni kitabu cha Qur'ani. Mtume amepewa pia, ndio muujiza mkubwa sana tuko nao. Na akafanya miujiza mingine mingi tu. Lakini hajafanya kwa uwezo wake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Swali ya pili.
Naam.
Wanasema Yesu wakati alikufa. Najua Muhammad alikufa na akaekwa mchanga akaenda kabisa kama sisi. Lakini Yesu alisema alifufuka. Mnaamini hivyo ama mnaona tu hata aliwekewa mchanga? Sababu Muhammad alikufa na akaenda hivyo akawekewa mchanga kama sisi. Lakini Biblia inasema Yesu alifufuka na akatena akapaa akaenda. Na huyu Muhammad wenu alienda chini tu kabisa ama kuna siku alirudi akatuambia?
Sasa swali yako ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki amezikwa Madina na amezikwa pale, atafufuka siku ya Kiyama, kwa sababu hata Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu na amekufa na akazikwa.
Hivyo tu.
Sasa kuzikwa sio kumaanisha wewe sio nabii. Iko Nabii Musa, iko Nabii Elia, manabii wengi wamekufa akazikwa.
Sawa. Na hiyo Yesu iko tofauti zaidi mpaka alitoka na akapaa juu. Sasa
Huyu Yesu yako naye mimi namshangaa kwa sababu shetani hajai kufa. Shetani amewahi kufa?
hapana jengo.
So Yesu yako kashindwa na shetani kwa sababu shetani hajakufa.
Lakini alipaa akaenda, yani yake
Kama amepaa lakini alikufa.
alikufa.
Shetani amekufa.
Lakini wajana shetani.
Shetani amekufa. Ala, kwa nini achere? Kwa sababu wewe nimeona, angalia shida yako ni viumbe. Kuna viumbe ambao hawajakufa na watakufa siku yao ikifika. Kuna malaika hawajakufa, wako viumbe wengi. So haimaanishi ati kiumbe kwa sababu kimekufa kitakuwa sio chechema ama nini, hapana. Manabii wamekufa, alikuwa rafiki ya Mungu Nabii Ibrahimu alayhi salam, amefariki kazikwa, kwa sababu wale manabii sio miungu. Wale manabii ni manabii wanaoleta risala, wanaleta ujumbe wa Mungu. So nabii anakuwa ni binadamu. Tofauti yake na sisi ni kwamba yeye analetewa ufunuo.
Sawa. Lakini ya Yesu ya kupaa direct juu. Na Muhammad alizikwa. Sasa hapo mnaamini aje?
Kuamini aje namna gani?
Kuna kitu muda anaenda hivyo mnaamini kinaweza fanyika?
Ala, kwani Yesu sasa, Yesu kupaa sio yeye ameanza, alianza Enoko.
Mtu anaenda
Kabla ya Enoko, baada ya Enoko ameenda Elia. Sasa hakuna kitu kubwa amefanya. Elia kwanza hata hajakufa, wacha huyo wako kwanza amekufa. Elia yeye amepanda moja kwa moja. Tena Elia wamekuwa na Elija, anamwambia tena walitenganishwa, akamwachia sijui tama yake ya nguo. Yeye akapanda akaenda akachukuliwa na farasi kulingana na nini, akapanda akamuona anaenda fya na akaenda. Sasa hii yako kwanza ndogo.
sio ndogo.
Kuna yule Elia ambaye kapanda yeye mwenyewe.
Lakini mnaamini alipaa, si ndio?
Nani?
Mnaamini Yesu alipaa?
Alipaa Qur'ani 2, Qur'ani 4:154. Sikiza habari. 4:157. Anza hapo, teremka pole pole asikize habari huyo. Mzungu huyu hapa wa Kiafrika, mzungu Mwafrika.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
basi Mungu alimnyanyua kwake. Qur'ani imetuambia.
Kwa hivyo mnakubali alipaa?
Amenyanyuliwa. Si ni Muislamu ndugu yetu? Mbona tusiamini ni Muislamu ndugu yetu? Lakini wewe ukikufa utanyanyuliwa ama kwanza utakaa kaburini?
Mimi nitakaa hapo.
Na Muhammad amekaa wapi?
Amekaa tu kwa mpaka.
So wewe utafuata nani huko? Utafuata nani?
Sasa
Nauliza tu swali ndogo. Wewe ukifa utanyanyuliwa ama kwanza utakaa pale kaburini?
So nakaa hapo.
Na huko kaburini unamfuata nani amekaa huko?
Hapana, sifuati Muhammad.
Ala, Muhammad amekaa wapi?
Ako lakini simfuati.
Ngoja kwanza, ndio nataka tuelewane.
Nakataa ako.
So wewe kama unafuata Yesu ufai kuzikwa, unafaa ukifa unanyanyuliwa. Sasa wewe ukifa ukizikwa wafuata Muhammad mule, kwa sababu wewe kama ni special ni mfuasi wa Yesu, ungekuwa ukikufa tu leo, kesho unanyanyuliwa fia unaenda.
Kwani lazima ukufe ufuate Muhammad? Kwani kuna watu wengine walikufa mbele ya Muhammad?
Ndio nikakwambia utafuata Muhammad, utafuata Ibrahimu, utafuata Isaka, utafuata wale manabii wote, kwa sababu hiyo ndio mwenendo wa binadamu.
Tuseme hivyo.
Wakifa wanazikwa, sio hiyo yako ya kupapa. Wewe hakuna mabao unamea, unagojea mpaka kiama kifike, na kama sio Muislamu utaenda motoni.
Kwa maswali yangu imeisha hapo.
Ya maswali yako imeisha.
Acha nitafute zingine.
Kabla utafute ingine, mimi niko na maswali mbili hapa nataka nijue kutoka kwako. Na maswali madogo tu nataka nijue kutoka kwako. Sawa eh? Yesu aliongea lugha gani akiwa duniani?
Yesu aliongea lugha mingi, sio moja.
Lugha gani yake aliongea? Moja, nipe moja.
Najua nataka niseme Kiarabu na sitasema.
Mimi sijakuambia mimi nimekuuliza uniambie. Sasa wewe unaniambia unataka niseme Kiarabu. Mimi sijakuambia useme Kiarabu. Nimeuliza ina humble way. Yesu ule unayesema unayemfuata akiwa duniani alikuwa akiongea lugha gani? Kwa mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea Kiarabu kwa sababu ni Mwarabu, ametokana na kabila ya Makureshi. Sasa wewe huyu Yesu unayemtaja kila siku akiwa duniani kaongea lugha gani?
Sio alikuwa anaongea lugha mingi.
Aliongea Kikuyu.
Akikuwa nazo sidhani.
Sasa aliongea gani?
Eh? Acha taangalia, nipe muda.
Hiyo nayo utaangalia. Woi, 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 woi. Haya, huyu Yesu akiwa duniani asaingia kanisani, na aliingia kanisa gani? Iko nchi gani?
Biblia isemi kanisa, inasema sinagogi.
So Yesu hakuingia kanisa?
Aliingia sinagogi.
Nini usini dive. Unajua tuende pole. So Yesu hakuingia kanisa?
Sijui ameingia sinagogi.
Sasa kama ameingia kanisa, ameingia sinagogi, maana yake hakuingia kanisa?
Hapana.
Mbona unanihepa shakaka? Maswali nauliza ndogo na
Wewe unataka nikujibu haraka na mimi mpaka nifikirie.
hebu fikiria, hebu fikiria, hakuna shida, hakuna shida.
Unajua wewe unataka mtu akujibu hivi? Hapana.
Hebu fikiria Yesu aliingia, hakuna shida, hakuna shida.
Unaweza anguka mtihani bwana.
Haya, hakuna shida.
Unafikiria kwanza.
Hebu fikiria Yesu aliingia kanisa gani? Fikiria.
Hiyo sasa hapa siwezi fikiria, nipe muda.
Haya, fikiria sasa. Oh, nikupe muda.
Nitafikiria.
Haya, sawa. Kama nikupe muda, hakuna shida, nitakupa muda tu, usiwe na wasiwasi. Karibu brother sasa. Nimeona umeongea sana.
Mtu akiongea wanaongea kwa simu kuja hapa.
Sasa wakati yeye anasema, wakati yeye yuko hapa mnaongea, lakini akiondoka amuongei. Hebu kuja naye huyu tumsikize. Ameongea sana. Na unajua mtu mwenye kuongea nje ananga kitu na utaona tu. We goja. Watu wa kuongea sana, we subiri tu. Si yako hapa. Goja nini ipite. Yo tusikie wakati jamaa anaongea na ndio anasema mnaongea nikiwa ndani. Sasa ongeeni. Haya, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa David.
Naitwa David. We David, dini gani?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Je, uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Niko na swali ndio.
Hebu leta tusikie.
Swali langu la kwanza moja ni kwa nini huwa nyinyi Waislamu wasema ati kuna majini, kuna jini nzuri na kuna jini mbaya? Kwanza hiyo kitu ndio sijawahi kujibiwa na Muislamu yoyote mpaka leo. So nataka unitofautishie jini nzuri na jini mbaya.
Kabla sija kutofautishia, ningependa nijue hawa majini unaowataja, unawajuaje, walitoka wapi, chanzo chao ni wapi? Ndio nijue sasa, kwa sababu usizungumzie kitu labda hata hujajua background yake. Jini ni nini na imetoka wapi?
Jini ni kitu ambao ni ibilisi, tuseme ni shetani fulani.
Wapi imeandikwa jini ni shetani?
Imeandikwa kwa Biblia.
Leta, ndio hii Biblia. Haiko Meru, ndio hii hapa. Lete mahali jini ni shetani. Because tunaweza jadili na watu, kumbe mnajadili na mtu hana elimu ya kitu. Kwanza jini ni nini na imeumbwa kutokana na nini na ilitoka wapi ndio ipatikane kuna jini. Ndio sasa uulize background ya hii jini ni nini. Ndio uulize uzuri wake na ubaya wake. Sasa tolee, fanya research zako eh. Pole pole tu, usiwe na wasiwasi. Kumbe ulikuwa unaongea na bado research hujapiga eh. Piga tu.
Ngoja.
Unataka sasa nikusomee mstari inasema jini ni jini mbaya na jini nzuri ama unataka aje?
Wewe umeniambia kama kuna majini wazuri na wabaya, nikakwambia ili nikujibu hiyo swali ndio nijue chenye unauliza uko na ujuzi nacho. Hii jini ni nini haswa na ilitoka wapi hii jini? Ukaniambia jini ni shetani. Sasa nilikuwa nataka unionyeshe mahali pameandikwa jini ni shetani, isiwe ni maneno ya kichwa chako, kwa sababu mimi ninavyojua katika Qur'ani Mungu amewaumba majini na watu, lengo na maksudi wa muabudu 51 56 Qur'ani. So majini ni viumbe walioumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu. Sasa kama Mungu ameumba kitu kimwabudu, kile kitakachomtii kitakuwa ni kizuri. Mimi sina hukumu ya kuhukumu viumbe. Ati niseme hao viumbe wote ni wabaya. Hiyo itakuwa ni fikira yangu finyu. Aliyeviumba ndio anajua kazi yake. Mungu hawezi lete kitu duniani hakina kazi. Hata nguruwe siwezi sema ati nguruwe hafai, hapana. Nguruwe nimekatazwa nisile nyama yake, lakini nguruwe aliyeiumba anajua kazi yake ni gani. Ana sababu ya kuiumba, lakini mimi nimekatazwa tu kula nyama ya nguruwe. Lakini nguruwe kuumbwa ni kiumbe cha Mungu, siwezi kukilaani, kina kazi yake. Sikiza habari 51 56 Qur'an.
Sikuwaumba majini na watu
Kwanza sisi hatujaambiwa ati majini ni mashetani, hapana. Tumeambiwa majini ni viumbe wa Mungu aliowaumba.
ila wapate kuniabudu,
Tena Mungu amewaumba hawa majini wapate kumwabudu. Sasa kama wamepata kumwabudu, ni kama vyenye kuna viumbe hawa wanadamu. Mimi nataka uniambie katika Ukristo, hawa majini ni kina nani? Ndio tujue vizuri, na walitoka wapi?
Mimi vile ninaelewa kwa Ukristo, ninajua ya kwamba majini ni kiumbe ambao kinatumika na shetani.
Nani aliyeumba hii kiumbe?
Kiumbe
Jini. Nani aliumba?
jini, mi najua Mungu ndiye aliumba shetani juu alikuwa shetani kwanza.
Sio shetani. Kuna tofauti ya shetani na jini. Because shetani ni sifa. Hata wewe naweza kuita shetani kwa sababu una tabia mbaya. Unasikia mtu anaita ule ni shetani kwa sababu alimfanyia mambo maovu. Shetani ni sifa, sio kiumbe kinaitwa shetani.
Kwangu mimi
So shetani ni sifa.
kwani
So unaweza muita binadamu shetani, ama wenyewe Wakristo usikiangi mtu akikuita wewe ni shetani, because shetani ni sifa. Una ushetani, una tabia mbovu. So shetani si kiumbe, shetani ni sifa. So usije ukatukanganya hapa.
sasa unataka kuniambia ya kwamba Mungu ndiye aliumba majini?
Mimi sijasema Mungu ndiye ameumba majini. Qur'ani imeniambia Mungu ninayemwabudu ndiye ameumba kila kitu ikiwemo majini. Sasa wewe Mungu ambaye unayemwabudu katika Biblia hakuumba majini, lakini majini wanapatikana. Ni kumaanisha ako na upungufu, ana viumbe viko duniani ambao hakuviumba lakini zina exist.
Mi kwangu ninapinga kabisa hiyo kwa sababu si hakuna mahali nishaisoma ama kwa Biblia kumeandikwa ati Mungu ndiye aliumba majini ya
So hawa majini wa Biblia walitoka wapi? Kwa sababu Biblia inataja majini, walitoka wapi?
hawa majini ni niseme ni nguvu fulani ama ni viumbe fulani vinaotumika na shetani. Hiyo ni shetani
Oh, so katika Biblia,
aliwaumba anawatumia.
na imani yenu shetani aliumba viumbe ambao Mungu hakuumba.
Hapana, haisemi hivyo kwa
Ala, hebu tueleze vizuri. Hawa majini wako kwa Biblia
majini. Mimi ninajua kwamba ni kitu kama tuseme ni viumbe fulani ama nguvu shetani anatumia ye mwenyewe.
walitoka wapi?
So
So majini sio kiumbe, ni nguvu.
majini si kiumbe, si kiumbe ameumbwa na Mungu.
Ni nguvu. Ni nguvu.
Ni nguvu ya ibilisi, si kiumbe ya Mungu.
So sio kiumbe. Tuulize Biblia. Chukua Biblia 17:7 kitabu cha Walawi tuone kama nguvu inaweza fanya usherati. Wewe mbona unataka kutudanganya wewe? Majini viumbe, sikiza habari 17:7, sikiza kama ni nguvu sio viumbe watakuwa namna gani? Usije ukauliza vitu hauna hoja nazo. 17:7 kitabu cha Walawi.
wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
So kuna watu walikuwa wanatoa sadaka kwa majini.
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Kumbe binadamu wanaenda wanafanya usherati na nini?
Na majini.
Unajua usherati ni nini?
Usharati ni ukahaba ama kufanya
Ukahaba. Ukahaba si lazima ufanye na kiumbe kingine kikuingilie ndio mfanye ukahaba.
mpaka ufanye na kitu ingine.
So hapa Biblia inatueleza hawa majini ni
Hebu aendelee kusoma maana mimi
Endelea, kwa sababu wewe umetuambia sio kiumbe ni nguvu.
hapa siwezi.
Rudia 17:7, soma wewe mwenyewe 17:7 Walawi.
Wapi? 17:7. Wala hawatatoa tena sadaka zao Kwa wale majini ambao hawakufuata ili wafanye
Ambao walifuata ili wafanye usherati nao.
usharati nao.
So
So, hapa hakuna mahali imesema ya kwamba ni kiumbe. Hapa sijaona mahali imesema ya kwamba ati Mungu aliumba jini. Hiyo ndio tunakutania.
sijakuja huko. Mimi nimeuliza hawa majini wa Biblia wanafanya
Wanafanya usharati.
utafanya usherati na nguvu ama usherati inafanywa ni kitendo? Usherati ni kitendo ama ni nguvu?
Ni pepo. Usharati, wacha nikwambie, inaweza kuwa ni kitu kama pepo fulani, lakini mtu ambaye haonekani. Wewe unaweza nionyesha chini, chini haiwezi onekana.
Ngoja kwanza, kama hionekani lakini inafanya nini?
Jini ionekani juu hakuna mtu ashaiona jini. Uniambie jini ni nini?
Sina shida, sina shida. Ili kama hionekani lakini inafanya nini?
Inafanya usharati means ni pepo.
Ni pepo, maanake ni kiumbe aliyeumbwa na, kwani malaika wanaonekana? Malaika wanaonekana? Wacha kucheka, nataka tuende polepole kwa sababu umekuja elimu hapa. Malaika wanaonekana?
Malaika huwa ni watakatifu, wanakaa na hawaonekani,
Sijauliza kama watakatifu, nimeuliza in a short and clear. Malaika wanaonekana?
hawaonekani kwa macho.
Malaika ni viumbe, sio viumbe?
Malaika ni kiumbe, lakini ni kiumbe mtakatifu
Sina shida. So kuna viumbe wameumbwa lakini hawaonekani na hii macho
mimi sitakubali mpaka unisomee mahali kumeandikwa Biblia ndio niweze kukubaliana na wewe. Wewe nitolee basi, inasema jini ni kiumbe imeumbwa na Mungu.
He, sasa
Sitakubali.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Huu ni saa muelewa. Sasa kaka, wacha nikuambie, usiwahi hojiana na kitu huna elimu nacho, kwa sababu wewe huna elimu ya majini. So unahoji kwa vitu huna elimu nazo, kwa sababu haujui hizi viumbe viliumbwa wapi, viliumbwa kwa ajili ya nini, huna habari. So hauwezi kujadili kitu ambacho huna elimu nacho. So wewe huna elimu na jini na unakuja kuhoji kuhusu jini, unakuuliza ametoka wapi, wewe huna habari. Majini tumeelezwa na Qur'ani ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, waliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna wale majini walioasi na kuna wale majini waliokubali, na wale waliokubali wako katika ulimwengu wao na wale walioasi wako katika ulimwengu wao. Wao wanaonana wao kwa wao, sisi hatuhusiani na wao kabisa katika kitu chochote, lakini wako wana exist. Vile vile kuna malaika, malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu, wako wanafanya ibada, wanamwabudu Mungu, lakini sisi hatuna na malaika hapa ati tunakaa naye ndio huyu malaika anaitwa fulani, ndio huyu tunapiga story na lakini malaika hata hapa wamehudhuria, wako, lakini hatuwaoni.
Ni sawa, lakini
So hao ni viumbe wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu hawezi kuumba kila kitu kikiwa kiovu.
basi naomba unipe time nielezee hapo. Umesema we mwenyewe jini ni kiumbe iliumbwa, hivyo ndio umekuwa ukiniambia na ukasema utanikonfirmia kwa maandiko. Mimi ninajua jini si kiumbe ambayo imeumbwa na Mungu, ni kitu, ni pepo fulani
Nimekutolea 51 56. Hiyo sasa ni fikra zako za jaba, kwa sababu ya moja ni fikra zako za jaba.
So
Kwa nini?
ngoja, haina shida.
Ngoja, nataka tumalize hivi. Hii ni Shakahola.
Umesema ni sawa, umesema
Kwa nini? Mimi nimekutolea 51 56, jini ni kiumbe. Wewe unasema jini si kiumbe, huna ushahidi.
si kiumbe kwa maana hakuna mahali malaika ni kiumbe ambayo imeumbwa na Mungu ili muabudu.
Sasa nitakufuata wapi?
Maana Mungu mbinguni amekaa na wasee 24 pamoja na malaika.
Hata sina shida.
So hakuna mahali maandiko hii Biblia mimi hakuna mahali inasema ya kwamba jini iliumbwa na Mungu.
Wako wanaua hata majini. Sasa atasema ni haina shida kabisa. Na nimekubaliana naye kwa sababu Biblia kuna mambo haijui. So kuna viumbe wako duniani Biblia haijui.
So umekubaliana na mimi ya kwamba Biblia haina mambo ya jini.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Jini ni pepo na ni spirit, ni pepo ambao imeundwa,
Hajui, hana nini. Sasa huyu Mkristo anakuuliza ilitoka wapi? Sasa hiyo mtauliziana nje kwa sababu huyu anasema hivi.
ni pepo inatumika. Wacha nimjibu, siulize, uliza.
Hakuna shida, hakuna shida. Ni sawa kuelewa. Huyu ni sawa muelewa.
Haya, swali lingine ungependa niendelee?
Kabla hujaendelea
Swali lingine niko na maswali ama
hiyo yako nimeinua mikono.
kwa nini unainua mikono?
Nimeinua mikono kwa sababu ngoja.
Niko na maswali mengi sana. So many questions.
Unajua ngoja kidogo.
Hii tayari mimi hapo ushashinda watu because hujani
Unajua kidogo. Sawa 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 sawa.
ulisema mwenyewe hii majini imeumbwa na Mungu na hakuna mahali imethibitisha kwamba iliumbwa.
Kabisa kabisa.
Hiyo mstari unasema kitu tofauti.
La ilaha illallah.
Kuna malaika Mikaeli kwa Biblia.
Sadaka, mimi nataka mahali imeandikwa. Can we continue ama niende?
Sasa kaka, hatutaweza kucontinue kwa sababu mwalimu wangu aliniambia never argue with the fool, people might not know the difference.
Can we continue ama niende? No, I am not a fool because you didn't confirm with me.
Because kwa nini? Hii ni argument. Sasa argument siwezani nayo.
You can't call me a fool juu nini?
Hebu kuja kaka, hebu kuja, hebu kuja brother, hebu kuja brother.
Haujanipruvia kwa maandiko.
Sawa, umeshinda. Chukua kikombe. Haya, haya kabisa.
Nimekushinda hiyo.
Chukua kikombe. Kumbe una swali.
Niko na swali, niko nasema umsomee Hebrews chapter 1 verse 7.
Hapo ndio majini ziko.
Ndio ukuje hapa ukae hapa tumalizane nayo kwa majini. Sio yeye, wewe. Aya, angalia sasa. Ah, sawa, haya, sawa, haya, sawa, haya, sawa. Ah, karibu brother. Karibu. Sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Bosire.
Eh?
Bosire.
Bosire. Nyamazeni kidogo tusikie. Manake tunataka watu wakiuliza kitu wawe wana elimu na hiyo kitu ambao wanauliza ndio tuende kwa msururu mzuri. Bosire, uko na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Mama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Mimi alikuwa swali nilikuwa nataka kuambia ule kijana, Mungu aliumba kila kitu. Na
Yeye amesema hiyo ni uongo. Katika Biblia anasema Mungu hajaumba kila kitu. Si yuko hapa na amesema yeye kashinda. Anasema Biblia shetani ndio aliumba au majini shetani ndio kaumba. Kulingana na yeye ndio ametuambia, tena imerekodiwa hapa. Amesema shetani ndio ameumba, hawakuumbwa na Mungu. So kuna viumbe ambao wako duniani wameumbwa na shetani. Tofauti na sisi imani yetu kila kitu kimeumbwa na Mungu.
sasa hapo inategemea na mambo ya kiroho,
Oh, so kiroho yake inaonekana iko imeingi.
wisdom.
Oh, so roho yake inaonekana imechanganyikiwa.
Sasa unaweza fika mahali upagawe ama usielewe.
Oh, amepagawa.
Ya, unaona?
Oh.
Unasikia? Yeah. Haya, number 2.
Unajua kwa nini nasema yeye kidogo kapagawa? Kwa sababu katika Biblia kuna hawa watu wanakuja wanaitwa mashetani. Na mashetani katika Biblia kuna wengine hata wanazungumza na watu.
Yeah.
Na wengine wanasema 19:13 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu sikia kama huyu. Huyu anasema anamjua hata Yesu vizuri. Sio ati alimsikia, anamjua vizuri. Tena anauliza wale nyinyi kina nani, kwa sababu Yesu namjua vizuri. Hebu sikiza habari ya huyu naye. 19:13 Matendo ya Mitume.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo
Aha. Nao walikuwa wanapunga mapepo, maanake wanaweka wale mapepo ambao ndio majini hao. Ehe.
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Naam.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Ehe. Skewa, ehe. Ehe. Ehe.
Yule pepo mchafu akawajibu
Sikiza, pepo kwanza wanaongea. Maanake ni viumbe wanazungumza, wakamjibu, wanaambia wale watu wanawakemea kwa jina la Yesu. Tena leo nashangaa watu wanasema in the name of Jesus toka kwenda. Hao walijaribu na ni wanafunzi, ajaribu kukemea mtu na jina ya Yesu. Pepo anamwambia wewe sikiza habari bana. Pepo anamwambia aje?
akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu,
Sikiza, huyu pepo tena anasema Yesu namjua vizuri.
Na Paulo anafahamu.
Tena Paulo namfahamu vizuri sana. Malizia.
lakini ninyi ni nani?
Anauliza, lakini nyinyi kina nani bana mnakuja kunikemea kemea hapa bana? Yaani mapepo katika Biblia walikuwa wakizungumza. Wanamwambia sikiza, Yesu tuamjua na Paulo tunamfahamu, lakini nyinyi kina nani mnatukemea kwa jina la Yesu? Nyinyi kina nani? So wanazungumza. So wale ni viumbe walioumbwa na Mungu na wako. Na kuna wale wanasumbua watu ambao ni wabaya, na kuna wale wanafanya mambo yao kivyao na wanamwabudu Mungu wao, kwa sababu Mungu hawezi kuumba kila kitu kiovu.
Time is over. Time.
Yeah, Mungu mwenyewe alisema bila aliumba, alifika mahali akatenganisha vyema na vibaya.
Kabisa.
Vile alitenganisha vyema na vibaya, wakati shetani alirushwa duniani, ikabidi naye atafute kikao chake, kikundi chake akae nacho.
Hii kikundi shetani alitafuta ni ile kikundi kimeumbwa na Mungu.
Yeah.
Sio ati ameenda akajiumbia watu wengine, hapana. Yeye anakushawishi wewe ulioumbwa na Mungu umwasi Mungu. Si ati yeye anaumba mtu yake, hapana.
Yeah, hiyo ni
Anasawishi wale ambao ni wa Mungu waachane kumwabudu Mungu wakuje upande yake. Lakini sio kama yule alikuwa hapa ati anasema shetani anaumba kivyake, ati anaumba nini yake, hapana. Na ndio hiyo.
hapo.
Na lakini katika Biblia shetani mwalimu.
Ya, ni mwalimu.
Kumbe unajua hivyo.
Naelewa ni mwalimu.
Tena anafundisha Wakristo.
Kwa sababu hata ukisoma hapo mambo ya hao kutolewa pepo, huyu kijana au vijana kutoa huyu pepo walikuwa wameshajifunza kwa mtu. Ni vile mimi nikuje nikute unafanya miujiza, hata si mimi nitaenda nifanye zile miujiza, kumbe sijaitwa kwa ile kufanya ile ishara.
Ishara.
Na shetani anajua huyu ni wa kwangu na huyu ni wa kwangu. Sasa hawa hawangeweza kukemea, huwezi enda kukemea mwenzako.
Mbona ananikemea na ni wa kwangu?
Oh!
Kabisa.
Yes.
Na ndio unaona kila Sunday mnasema pepo toka in the name of Jesus na wako tu.
Ngoja. Unasikia hapa kwa Biblia hapa kuna wale walienda kukemea huyu kwa jina la Yesu.
Na akakataa kutoka.
Wakakataa kwa sababu yule alikuwa mfuasi wa yule. Lakini angelikuwa si mfuasi wake angelitoka.
Angetoka.
Sawa, unaelewa?
Anakuelewa vizuri.
Angelitoka.
Lakini katika Biblia inasema pia shetani ni mwalimu, 1:20 Timotheo.
Ya, ni ukweli.
Tena Paulo alitumia shetani, walifanya naye mission, watu wakikataa anawatuma kwa shetani, wanafunzwa, wanakuja wanaabudu Mungu.
Ay, ama nitumie ki simple way.
Kabla hujatumia sikiza andiko 1:20. Maana naambiwa muda nayo ninakimbia. Watu nao wanakuja mwisho mwisho, sijui kwa nini.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda
ambao nimempa shetani watu hao
ambao nimempa shetani watu hao.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
So kumbe Paulo alipoona mtu anamtukana Mungu, alikuwa anapatiana ule mtu kwa shetani.
Hebu rudia.
Hebu rudia vizuri, aone vizuri, hebu sikia na Kiswahili pole pole. Na nataka hata wewe uwe unasoma tu ukiangalia. Katika hao
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao
ambao nimempa shetani watu hawa
ili wafundishwe
ili wafundishwe.
wasimtukane Mungu.
Shetani mwalimu.
Anashangaa na hii Biblia. Hii Biblia ni ya wapi? Hajaielewa. Hebu rudia, soma wewe mwenyewe.
Mimi nataka nianzie 18.
Anza hata 12.
18.
Anza mahali unataka.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vitu vita, uvipige vita vizuri.
Naam. Naam.
Sawa? Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali.
Mbali.
Unasikia? Ile vita vizuri.
Wamesukumia mbali
Si uende upigane zile vita mbaya.
kabisa.
We ukipiga vitu vile, wewe unatufundisha hivi, vita zako ni vizuri, sawa.
Ni nzuri. Malizia sasa.
Unaweka watu kulingana na sheria vile inatakikana, za kwako ni nzuri, sawa.
Na venye inatakana. Asante, malizia sasa.
Na mimi pia nikifundisha niambie mtu wacha pombe, sawa, kwa sababu mimi si mkunywaji pombe, hivyo ni vita vizuri kuambia wewe acha pombe, sawa.
Malizia. Naam, ni vita nzuri. Naam. Malizia sasa tuone ya Paulo kama ni kuacha pombe.
Uwe mwenye sawa sawa, usiende mbio.
Malizia hapa.
Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali.
Asante.
Unasikia? Ile imani, kuna wale hawataki imani njema,
Wameisukuma mbali.
hawataki mafundisho mema, wanaikataa.
Ya. Malizia.
Sawa. Wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Asante.
Sikia, wakaangamia kwa
Habari ya imani.
habari ya imani. Unasikia?
Wakaangamia.
Ikiwa mimi nitakufundisha mema, acha pombe ukatae, acha usharati ukatae, basi wewe ukianguka kwa usharati ama kwa pombe, ulikataa ile imani iliyokuwa nzuri.
Shauri yako. Kabisa. Kabisa, malizia sasa chini.
Sawa. Haya. Katika
Katika hao sasa.
hao
Ambao wameanguka
wamo
Himenayo.
Himenayo na Iskanda.
Himenayo na Iskanda ambayo nimempa shetani watu hao. Sikia, si huyu mwenye ametumwa amewapa. Sawa?
Ah,
Wewe
mwache tusikie.
Usichemshe pasta.
usinichanganye akili, sawa? Na tukikuja hapa nitakuambatanishia mahali kuna maandiko yanasema Mungu akaingiza Sauli shetani yeye mwenyewe.
Hiyo ya shauri tutakuja tumalize hii.
Ngoja, sawa. Iskanda ambao nimempa shetani watu hao.
Nani huyu amepeana hawa watu kwa shetani?
We usinipeleke mbio. Wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, katikati ya hao. Sawa? Wewe unaweza ngoja.
Ni kama hapa wewe huko, mimi niko, mwingine yuko.
Mwingine yako.
Okay.
Sasa kwa hao watu wawili watatu kuna mmoja ako kinyume. Ni vile Yesu alikuwa na wanafunzi wake.
Alifanywaje?
Ngoja.
Ndio nataka amalize. Sasa aende, kuna kitu anaturuka hapa na ndio nimempa nafasi nzuri.
Ngoja.
Kwanza nataka tumalize, maanake hata muda imeisha. Nataka usome na ndio nikakupatia. Paulo anaongea na Timotheo. So Paulo ndiye anaongea na Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, uvilinde vile vita vizuri. Sasa anamueleza katika hao kuna wale waliokataa hii imani ya kweli ambao ni Iskanda na Rufo, ambao hawa watu nimempa Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani ili wafundishe wasimtukane Mungu. Sasa swali moja, huyu Paulo anapatiana watu kwa shetani ili shetani awafundishe wale watu wasimtukane Mungu. Soma.
Sikia.
Maliza sasa.
Hapana. Sawa.
Nataka umalize utusomee Kiswahili mzuri tu.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda. Wamo.
Ni vile katikati ya Wakristo ama katikati wa katika
Wacheni Unajua mimi nimempa nafasi, msiseme apewi nafasi. Sasa wewe mnyamasie, amalize hiyo andiko tuende, manake muda nao inakimbia, ndio kesho tupatane. Mnasikia mchungaji mzuri huyu. Tena mtu kasoma. Haya 20 tusomee yote utumalizie tusikie kwa raha zetu.
wewe ni Muislamu sawa? Katikati ya Waislamu si wote Waislamu, wengine wamekuja kujificha ndani sawa? Katikati ya Wakristo kuna wengine si Wakristo, wamekuja kujificha ndani, wamekuja kuelewa mawazo yenu na akili zenu sawa? Kama ni Muislamu original ama mimi ni Mkristo original, siwezi nikaua.
Mimi sina shida na kuua. Niko hapa 20, nataka kwanza unisomee, unieleweshe kwa sababu mimi soma hiyo 20 kwanza unieleweshe hiyo, usinipeleke kwingine.
Ndio tuko hapa, ngoja. Ndio sasa ndio tunataka tukuje kwa hii. Sasa usinipeleke mbio. Sawa.
Haya, soma hiyo 20 yote.
Kwa hawa watu kuna wale hao wawili hawakuwa wanatii neno la Mungu.
Wawili. Kama hawatii neno la Mungu, nani aliwapeana kwa shetani?
Wewe ukishakataa tutakuachilia.
Nani aliyewapeana?
Sawa, kama Paulo ndiye aliwapeana.
Pia kama usiweke neno kama.
Tuseme Paulo aliwapeana kwa sababu
Asante. So Paulo aliwapeana kwa shetani ili shetani awafundishe hawa watu Hebu masoma yote maliza.
si shetani awafundishe.
Soma 20, soma 20.
Sawa. Nani ako na Biblia ingine?
Amekataa hii Biblia. Biblia amekataa.
Wacha mimi nasoma.
Goja, Ali. Ali amekataa Biblia. Lete Biblia yako ya simu.
Ya simu.
Lete Biblia yako ya simu 1:20 Timotheo. Amekataa hii Biblia. Lete yako wewe mchungaji 1:20. Hii amekataa. Nataka huyu atuletee yake ya Kiswahili. Si unaona naye amekataa. Nani ako na Biblia ya simu? Nani ako na ya simu? Uko nayo hapo? 1:20 Timotheo. Hakuna kuficha kitu hapa.
Soma pale pale.
1:20 Timotheo ndio nataka nimalize hiyo.
Wa kwanza,
Wa kwanza Timotheo wa kwanza 1:20. Amesema hii imegonga mwamba kwa sababu amejaribu kuitwist ikakataa.
Hapana.
Sasa akasema hii sitaki, nataka yako. 1:20 Timotheo.
Amtaki.
Lete hapa. Lete hapa. Hakuna kujificha. Haya, tusomee hiyo yako.
Soma mwenyewe.
Soma vyenye imeandikwa.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ili sawa.
So ili wafundishwe, maanake wanafundishwa na shetani wasimtukane Mungu. Ama nani
Hapana, hapana, wewe rudia.
Rudia, rudia, rudia.
Nimekata, rudia. Ili wafundishwe wasimutukane.
Wana Mungu kabisa.
Sio matusi Mungu, wasi.
Anayewafundisha ni nani? Kwa sababu Paulo ameshindwa na hawa.
Paulo. Sawa.
Paulo amesema nimeshindwa na hawa, nimepatiana kwa shetani ili tena, asikiza, hajasema ili niwafunze, ili wafundishwe.
Nimeshindwa nao.
Kiswahili iko sawa, ili wafundishwe, si ili niwafundishe. Goja tumalizane naye Kiswahili. Unajua ukweli ufichike, ama yako inasema tofauti? Lete hiyo yako. Lete hiyo yako. Kuja nayo, nataka utusome. Hii yani si ndio iko sawa kabisa. Si ndio hii, kuja utusomee tena, iko sawa kabisa. Of whom is Hymenaeus and Iskander, whom I have delivered unto Satan. Amewapeana, delivered, yani umewapeana kwa shetani. Angalia, that they may learn not to brain. Kabisa, amewapeana kwa shetani ili huyu shetani awafundishe wasimtukane Mungu.
Lakini hapo sikia inasema vizuri.
Shika simu yako wewe, usiseme tumeiba simu yako.
Ngoja.
Chukua simu yako bana. Kesho mapema, aenda ukuje kesho mapema tumalizane na hiyo.
Ngoja hapo kwa ngoja.
Kesho mapema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale ambao